Abadukurikirana kuri Facebook,
Nabariki wale ambao wanatufuata ku Facebook.
ndahezagiye abazodukurikirana kuri YouTube.
Nabariki wale ambao watatufuata ku YouTube.
Kino cigwa kigiye guhindura ubuzima bwa twese.
Ili somo linaenda kubadili maisha ya sote.
Ivyiyumviro vy'umuntu bihindutse n'ubuzima burahinduka.
Mafikira ya mtu yanapobadilika na maisha pia yanabadilika.
You can get an idea, ushobora kuronka iciyumviro gusa
Unaweza ukapata fikira tu, unakuta unakuwa tajiri.
ugaca umugwiza tu. Ndizera yuko icyumviro Imana igomba kugusukamo kuri uno mugoroba
Na amini kuwa mafikira ambayo Mungu anataka kutia ndani yako jioni ya leo inaenda kukubadilisha mwenye nguvu kwa jina la Yesu.
kigiye kuguhindura ukomeye mu izina ryayo. Turiko turavuga kuri monde invisible.
Tuko tunasoma katika ulimwengu usioonekana.
Twaravuze yuko ibitabonwa nivyo vyaremwe ibiboneka.
Tulisema kuwa visivyoonekana ndivyo ambavyo viliumba vile vya kuonekana.
Twaravuze yuko izina ntiribonwa ariko rirakomeye kuruta nyeneryo.
Tulisema kuwa jina alionekani lakini lenye nguvu kuliko mwenye nalo.
Kuko Imana yimatanya cyane n'ibitaboneka kugira ngo itabare ababoneka.
Kwa maana Mungu anaambatana sana na visivyoonekana ili asaidie wanaoonekana.
Ariko izina rimaze kuba iryawe, uca wimatanya n'iryo zina ryawe.
Kama jina limeshakuwa lako, anapitana ambatana na lile jina lako.
Ndizera ko hari abantu bakize
Naamini kuwa kuna watu wamepona
kubera ko bumvise gusa audio,
kwa maana wamesikia just audio, wanasikia kuwa ni maombi ya Joshua Joshua.
barumva ko ari isengesho rya Joshua Joshua. Ni izina Imana iduza, ni izina Imana iduza, ni izina Imana itabara.
Ni jina Mungu analinua, ni jina Mungu anasaidia.
Ritabonwa ariko rishoboye gutabara benshi.
Alionekani, lakini linaweza likasaidia wengi.
Ntitwirukana abadayimoni kubera ko Yesu yashitse,
Hatufukuzagi mapepo maana Yesu amefika, lakini tunafukuza mapepo kwa jina.
twirukana abadayimoni mu izina. Izina rya Yesu rirakomeye
Jina la Yesu ni lenye nguvu,
ku buryo abagiye ikuzimu bavuga ngo
mpaka wale ambao walienda kuzimu wanasema,
ni ikuzimu baratinya kuvuga iryo zina.
hata kuzimu wanaogopa kusema hilo jina.
Iyo bavuze bavuga ngo wa mugabo.
Nyakati wanasema ule mwanaume.
Nicyo gituma turiko duhanura abantu.
Ndio maana tunashauri watu,
Ni byiza kuramukanya kwa shalome,
ni vizuri kusalimiana shalom,
ariko ni byiza kuvuga ngo Yesu ashimwe,
lakini ni vizuri tena kusema Bwana Yesu na asifiwe, au useme gisi tunavyosema hapa, napenda Yesu.
cyangwa uvuge nk'uko tuvuga ngaha: ndakunda Yesu, ndakunda Yesu, nampenda Yesu,
Omungi leo maintenant et éternellement, now and forever.
I love Jesus. Bareka nababwira ibintu bigoye rimwe na rimwe kuvuga muri ensemble.
Wapendwa, acha niwaambie vitu mara moja mara moja ni vigumu kusema mwasemble.
Twarakuriye kwa basogokuru, Imana ibaheza,
Tulikomalia kwa kina babu, Mungu na wabariki,
ariko dufata umwanya mwinshi
lakini tunachukua muda mwingi tunasoma shapuli.
dusoma ishapure. Yesu avugwa gake,
Yesu anasemekana mara kidogo.
kandi iryo zina ritavuzwe ibyago biba vyegereye.
Tena hilo jina lisilosemekana, tatizo zinakuwa zinajongelea.
Ndizera ukuri kuranawe.
Na amini kuwa unanielewa.
Harageze yuko uvuga Yesu kuruta ukuntu kuvuga izina ryawe.
Inafika nyakati useme Yesu kuliko kisi unasema hata jina lako.
Harageze yuko izina rya Yesu ricika iryamatanye n'ururimi rwawe,
Inafika nyakati jina la Yesu likuwa lile ambalo liliambatana na ulimi wako.
kuko iyo avuzwe barajukumira,
Kwa maana anaposemekana wanatetemeka.
iyo avuzwe birajukumira.
Anaposemekana vinatetemeka.
Ndatuye izina rya Yesu ku buzima bwawe.
Na tabiri jina la Yesu kwa maisha yako.